Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kitu watu ambacho hawakijui, nilikuwa naumia sana kwa sababu hii timu mimi ndio nimepandisha. Kwa hiyo jasho langu kama ingeshuka, ina maana nilikuwa nimeshusha jasho langu. Kwa hiyo nilikuwa najua nimepewa kazi ngumu, lakini nilikuwa najua nina jukumu la kufanya hivi kwa sababu timu ni ya kwangu. Nilipandisha mimi, kwa hiyo ikishuka leo hii maumivu yangekuwa kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo, ametusaidia, tumebaki ligi kuu. Inshallah tujipange kwa msimu ujao na imani tutakuwa vizuri zaidi ya msimu huu.
Mna nini cha kujifunza ambacho umetokea? Kumekuwa na panda shuka nyingi ndani ya Tabora United, na wewe ambao umeinusuru Tabora ndio ulioipandisha, pengine mnapata funzo gani kuelekea msimu ujao?
Mimi nafikiri kilichotusababisha yote ni ugeni wa mashindano. Ukiangalia sisi tumecheza playoff, tumepanda na JKT amecheza playoff, tumeona Mashujaa mechi za mwisho ndio akapata bahati ya kuepuka hapa. Kwa hiyo sisi ugeni wa ligi ndio nafikiri ulikuwa umetusumbua. Kwa hiyo kama tumeweza kubaki, na maana tutakuwa na msimu wa pili next season. Kwa hiyo na maana tutakuwa vizuri zaidi ya msimu huu. Kwa hiyo nafikiri ni ugeni tu wa mashindano ndio umetusababisha kutupeleka hapa.
Vipi mpaka sasa hivi kuna uhakika wa kusalia Tabora?
Sijakuelewa.
Mpaka sasa hivi kuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika kwamba utakuwepo next season kama kocha mkuu?
Mimi nilikuwa na mkataba mwaka mmoja, lakini viongozi wao watajua kama anastahili au sistahili. Hilo ni jukumu la viongozi. Kazi ambayo wamenipa nimeshaifanya. Kama kutakuwa na ofa ataleta, tutakaa mezani tutazungumza, kwa sababu hii ni timu yangu na mimi ni mtu wa Tabora. Kwa nini nishindwe kuja kufanya kazi kwenye timu yangu? Nitakuja.
Shukuru sana kocha.